Nawaambia makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake yule ambaye anasababisha hayo makwazo.
Ndugu zangu nawaambia, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake yule anayeyasababisha. Bwana Yesu alisema ya kwamba ingelifaa zaidi mtu huyo afungiwe jiwe shingoni mwake, akatupwe baharini, akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmoja wadogo hawa. Akatupwe baharini, akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmoja wadogo hawa.
Oh, ndugu zangu nawaambieni tena, makwazo hayana budi kuja. Oh, hata Bwana Yesu aliongezea usemi huu kwa masikitiko sana na kwa kusisitiza kabisa ya kwamba ni afadhali mtu huyu angefungiwa jiwe shingoni mwake akatupwe baharini. Ndugu yangu unayesababisha makwazo, ni ole wako, maana utakufa. Na hiyo imeonekana kabisa ya kwamba utakufa.
Ndugu zangu nawaambia, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake yule anayeyasababisha. Bwana Yesu alisema ya kwamba ingelifaa zaidi mtu huyo afungiwe jiwe shingoni mwake, akatupwe baharini, akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmoja wadogo hawa. Akatupwe baharini, akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmoja wadogo hawa.
Ndugu yako akikukosea ni lazima umsamehe, ni lazima umsamehe hata mara saba.
Kweli kabisa.
Ukisoma sura ya 17 mstari wa kwanza hadi ule wa 4 katika Luka Mtakatifu alisema,
Ndugu zangu nawaambia, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake yule anayeyasababisha. Bwana Yesu alisema ya kwamba ingelifaa zaidi mtu huyo afungiwe jiwe shingoni mwake, akatupwe baharini, akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmoja wadogo hawa. Akatupwe baharini, akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmoja wadogo hawa.
Ndugu yako akikukosea ni lazima umsamehe, hata kama kuna makwazo ni lazima umsamehe. Binadamu tusameheane, Bwana alisema ni lazima umsamehe.
Binadamu tusameheane, Bwana alisema ni lazima umsamehe. Binadamu tusameheane, Bwana alisema ni lazima umsamehe.
Ndugu yako akikukosea ni lazima umsamehe, hata kama kuna makwazo ni lazima umsamehe. Binadamu tusameheane, Bwana alisema ni lazima umsamehe.
Binadamu tusameheane, Bwana alisema ni lazima umsamehe. Binadamu tusameheane, Bwana alisema ni lazima umsamehe. Yesu amen. Yesu, Yesu, amen. Yesu, Yesu, amen. Yesu, Yesu, amen. Yesu. Haleluya.
Makwazo ni hatari katika kanisa. Ni lazima uchunge makwazo, maana ni hatari, yanaweza kuua. Maana yote haya ni makwazo yanatoka kwa mwovu Ibilisi. Hivyo ndugu yangu, jihadhari sana katika makwazo, usije ukasababisha mmoja akapotea, nawe utadaiwa siku ile ya mwisho, damu yake itakuwa juu yako. Maana makwazo ni hatari na yanaua. Hata wewe.
Utakufa.
Twende kwa Yesu, unangoja nini we? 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 Twende kwa Yesu. Binadamu tusameheane, Bwana alisema ni lazima umsamehe. Binadamu tusameheane, Bwana alisema ni lazima umsamehe. Binadamu tusameheane, Bwana alisema ni lazima umsamehe.